Amen.
Sawa?
Amina.
Ninanawa kwa ajili ya mji huu wa Kikuyu. Kwa nini iliitwa Dodoma? Kwa sababu tembo alididimia pale, ndio maana pakaitwa Dodoma. Na mimi misheni yangu ilipokuja ilianzia hapa, kwamba hapa ndio kuna madidimio ya nchi nzima. Ninashukuru Mungu, nilifanya misheni yote na nilikamilisha na niliharibu kazi zote za giza za kichawi. Kwa hiyo Tanzania imekuwa huru kwa sababu nilikuwepo hapa. Namshukuru Mungu, huu huru kwa wale watu ambao walifanya uaminifu, uaminifu ukazidi kutenda kazi kwenye maisha yao. Lakini wale ambao hawakunisikiliza, imekuwa watu wengi mkienda kwenye makanisa mnaombewa kwamba toka pepo, lakini hamkugundua kwamba mimi huwaga sisemi toka pepo, huwa ninawakamata kama kitabu cha Yuda kinavyosema kwamba na malaika wasiolinda enzi yao amewakamata, amewafunga kwa ajili ya hukumu wa siku ile ya mwisho. Sikuwahi kuangamiza chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo pepo mchafu amtokapo mtu akikosa mahali pa kupumzika, anasema nitarudi kwenye nyumba yangu. Sasa wale ambao walikuwa ni mbaya, jiandae, ninanawa kwa ajili ya Kikuyu. Sina hatia kuanzia leo kwa ajili ya mji huu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimekuwa hapo kwenye mji huu ni miaka miwili sasa kwa ajili ya kazi yako Mungu. Yale yote ulioniagiza kiroho nimeyafanya na ya kimwili pia nimeyafanya. Ninakushukuru Mungu uliyekuwa pamoja na mimi, hujawahi kuniacha wala hujawahi kunipungukia. Na zaidi Mungu, aliyekuwa anahitaji uponyaji ulimpa uponyaji, aliyekuwa anahitaji amani ulimpa amani. Baba wa mbingu na nchi, mfalme mkuu Yesu Kristo, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, waaminifu wote ninaweka mikononi mwako, na wale ambao waliniamini wakaambatana kama jinsi Yonathani alivyoambatana, Mungu ninaweka mikononi mwako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haleluya.
Amen.